Habari za asubuhi ndugu wana Majengo. Jana tarehe 20 kumekuwa na fursa mbili katika mtaa wetu. Fursa ya kwanza ilikuwa ni ya kumalizia mawe ambayo yalikuwa changamoto kwenye barabara yetu, na mawe haya yamekuwa chachu kwa muda mrefu, lakini tumekamilisha zoezi hilo jana na tayari mawe yote yamekwisha gongwa. Ndugu zangu, baada ya kuwa tumekamilisha zoezi hilo, sasa mawe haya ni waombe ndugu zangu wana Majengo tutumie kama fursa kwenye mabarabara yetu ambayo tayari yameharibika, basi mawe haya tukayadampo kule kwa ajili ya ujenzi wa mitaro. Kwa hiyo yoyote atakayekuwa tayari sasa ajitokeze ili tushirikiane, yale mawe yapunguzwe, ili mwisho wa siku tukayadampo kwenye eneo husika ili tujenge mitaro na kunusuru barabara zetu. Ndugu zangu, na mawe haya ni mengi pia tunaweza tukayatumia. Ofisi ya serikali ya mtaa ya tayari tulisha plani eneo la ujenzi ofisi ya serikali ya mtaa, na kinachofanyika sasa ni kuchukua mawe yaliyopunguka yaliyo haya madogo madogo kwa ajili ya kwenda kuyadampo eneo hilo, ili tutakapoanza ujenzi tuwe tayari tuna mawe na kupunguza gharama ambazo tungeweza kununua mawe, lakini sasa tutakuwa tumeshayapata mawe ya kutufanyia uwepesi wa ujenzi wa ofisi yetu. Ndugu zangu, baada ya kuwa tumekamilisha zoezi hilo, jana hiyo hiyo alifika ofisi meneja wa TARURA na timu yake, lakini pia akaongozana na mkandarasi aliyochukua tenda kwa ajili ya ujenzi wa vipande viwili vya barabara ambaye ni kampuni ya Jasco. Ndugu zangu, barabara ya kwanza itakuwa ni hii hii ambayo tulikuwa tunailipua mawe ambayo imepewa kipande cha mita 400, lakini vile vile pia tumepewa kipande kingine cha mita 400 ambacho kitatokea ilipo godown pale transformer inakwenda kama inaelekea kwa ndugu Babi, pia kipande cha mita 400. Lakini vile vile tutaboreshewa sasa, tunakuja kupata ujenzi wa mitaro ya barabara yetu hii ambayo tumeshaijenga, inakuja kujengewa mitaro mizuri na ya kudumu. Ndugu zangu, Mheshimiwa mbunge amewasiliana na mimi, kwa bahati mbaya alikuwa yupo mbali, lakini amemwomba meneja wa TARURA ndugu Kishaka asimamie zoezi vyema, na meneja amemweleza mkandarasi kwamba barabara hii sasa inatakiwa ifanywe kwa kiwango kizuri ili kupunguza maneno maneno ambayo yamekuwa yakijitokeza, hasa kupunguza malalamiko ambayo tayari yamekwisha jitokeza, na kweli wananchi wamekuwa wakilalamika kitu ambacho ni kinaonekana kimekosewa. Kwa hiyo meneja wa TARURA ndugu Kishaka amelikemea hilo, lakini kaahidi kwamba sasa atakuwa mstari wa mbele kusimamia hiyo barabara, lakini kipande kimoja baada ya kingine kuhakikisha barabara inakuwa vyema zaidi. Na kaniomba mwenyekiti mimi ili niweze kushirikiana naye vizuri kwa usimamizi, lakini pia kuhakikisha mradi unaisha kwa muda ambao tayari utakuwa umetengwa katika mkataba waliopeana. Ndugu zangu, nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge ambaye tayari ameonyesha jitihada kubwa hasa kwenye mtaa wetu, lakini pia kutujali wananchi wa mtaa wa Majengo na Nyamagana kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, ni washukuruni sana na Mungu awabarikini sana.